Hatua mbalimbali zinazosimamisha viongozi wa serikali. Leo hii tumeapisha wakuu wa mikoa, lakini na viongozi wengine wa maeneo mbalimbali. Kwa wote mlio hapa na mlioteuliwa, hongereni sana. Nasema hongereni kwa sababu Tanzania inakaribia watu milioni 60. Na labda 15% ya hao wangefaa kuteuliwa nafasi hizi. Na ukichukua 15% ya hao ni watu wengi kidogo, lakini Mungu ameelekeza mteuliwe nyie. Ndio maana nimesema hongereni, lakini mjue kwamba mmebeba mzigo mzito pamoja nanyi kule mnakokwenda. Na kwa sababu uongozi ni kazi ya Mungu, ni imani yangu kwamba mnapokwenda kufanya kazi zenu mtasimama na Mungu pia. Kwa upande wa wakuu wa mikoa, mengi yalishasemwa, na kwa kuwa tutakuwa na kikao cha kazi baada ya pilika za kuapisha na kupiga picha, tutarudi na wakuu wa mikoa tuwe na kikao cha kazi, lakini hata wale wengine ambao mmeteuliwa, naomba wote turudi tuwe na kikao cha kazi hapa ndani. Kwa hiyo mengi yalishasemwa na mengi tutaongea pale kwenye kikao cha kazi. Kwa hiyo kwa upande wangu niungane na walionitangulia kusema, kuwapongeza sana sana kwa kuteuliwa kwenu, lakini kusisitiza wajibu wenu mnapokwenda kufanya kazi. Na nadhani kwa sababu nina nafasi kubwa ya kusema nanyi leo, niishie hapa. Tutakutana kwenye kikao cha kazi. Asanteni sana. Samahani, naomba tukae. Na moja ambalo lazima niliseme hapa. Moja ambalo nataka kulisema hapa ni kwamba nimefanya mabadiliko kwa wakuu wa mikoa wawili. Mheshimiwa Kafulila ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na Mheshimiwa John Mongella yuko wapi? Yupo. Ambaye alikuwa nimemteua kama mkuu wa mkoa wa Simiyu. Sasa nimeamua Mongella kwa sababu ulikuwa unaongoza mkoa mkubwa na ambao ulikuwa unaendelea kuwa jiji, na Arusha ni jiji, utakwenda Arusha. Na Kafulila kwa sababu ndio anaanza, alikuwa rasi ndio anaanza kuwa mkuu wa mkoa, wewe utakwenda Simiyu. Kwa hiyo nimefanya tu mabadiliko hayo, maelekezo mengine tutapeana ndani ya kikao cha ndani. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na hadi kufikia hapo kwa ratiba ya humu ndani tumeikamilisha. Mheshimiwa Rais ameandaa chakula kwa ajili ya wageni wote ambao leo tumehudhuria tukio hili. Kwa hivyo baada ya kutoka hapa ukumbini na baada ya kupiga picha, anawakaribisha nyote kupata chakula cha mchana. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba sasa tuendelee kwa ratiba inayofuata, na nitaomba wakuu wa mikoa tutangulie sehemu ya kupigia picha. Watakuwepo pia waheshimiwa mawaziri, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu, viongozi wa dini na makundi mengine itakavyohitajika. Picha za familia tunaomba viongozi mlioteuliwa mtazipiga kwa wakati wenu baada ya kazi za hapa Ikulu. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, asante sana.
Mtazamaji wa TBC, na hivi ndivyo basi shughuli ya uapisho imekamilika rasmi hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, ya uapisho wa wakuu wa mikoa wapya walioteuliwa kushika nyadhifa hizo pamoja na katibu mkuu mmoja wa wizara pamoja na watendaji wengine wa taasisi ambao waliteuliwa hivi karibuni, ambapo nao wote pia uapisho wao umefanyika hii leo isipokuwa mmoja ambaye yeye hakukuwa kuna haja kwa mujibu wa taarifa ya kuapishwa kwake, isipokuwa tu alikula kiapo cha utumishi cha maadili.
Naomba sasa waheshimiwa wakuu wa mikoa tuwe wa kwanza kwenda sehemu ya kupigia picha. Yote ambayo majukumu, naomba tuelekee